Kuna wenzetu sasa wanatumia mitandao hii kutuharibia. Kuna uhalifu mkubwa wa kimtandao, wote tumeshuhudia na tumesikia. Sasa tumeona kwamba serikali yetu ikaamua kwa kushirikiana na wenzetu hawa mawasiliano, tukaamua kusajili nini? Laini za simu. Wote tumeshiriki kwenye hilo zoezi. Wengine waliona kwamba ni usumbufu, lakini manufaa yake tutayafanya nini? Tutayapata. Na tumeanza kuyapata, kwa sababu kama we ni Mariam, ni Mariam na vidole vyake, na uumbaji wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Vidole vya Mariam na vilivyopo hapa, kuna mistari fulani hivi iko hapa kwenye vidole, haiwezi kufanana na binadamu yoyote hapa duniani. Na tutiane shime kwamba wale ambao simu zao zimezuiliwa sio kwa makusudi, lakini ni kwa ajili ya usalama wetu sisi wote. Mtafundishwa vizuri, wenzetu wale wa mawasiliano wanaoshughulika na uhalifu wa mitandao, yupo kiongozi wetu mkubwa pale, atawaelekeza mambo yanayofanyika huko. Kwa hiyo tusichukie kwa ajili ya kuzimiwa zile simu zetu, tuwafahamishe waumini wetu kwamba waende sasa wakajisajili baada ya kupata kitambulisho chake cha nini cha taifa, ili ijulikane simu namba fulani fulani ni ya fulani. Lolote likitokea inakuwa ni rahisi sana kufuatilia.
Mimi naitwa Mabel Masasi, ni afisa mwandamizi wa masuala ya mawasiliano na mahusiano, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Tuko hapa Mbeya leo katika semina ambayo imeandaliwa na mamlaka kama sehemu ya kampeni ambayo inajulikana kama Sirubuniki Mjanja Haingizwi Chaka, kampeni ambayo inalenga katika kuelezea wananchi au kuwapa elimu wananchi ni jinsi gani wanatakiwa wajikinge na uhalifu wanapotumia huduma za mawasiliano. Tumeanzia mkoa wa Mbeya, tunalenga katika kutembelea mikoa yote ya nchi ya Tanzania na itakuwa na tuseme segments tofauti tofauti. Kwa kuanzia tumeanza na kamati za amani za mikoa ambapo tunakutana na viongozi wa dini kuwaomba watusaidie. Kwanza kabisa kuwapa elimu wao wenyewe jinsi ya kujikinga wanapotumia huduma za mawasiliano, lakini pia kuwaomba watufikishie elimu hii kwa waumini wao. Tunaamini kabisa kwamba wao ni wadau muhimu sana na wakifikisha ujumbe unaweza ukafika na ukaeleweka vizuri. Kwa hiyo tutafanya hivi katika mkoa, tumeanza kufanya hivyo katika mkoa wa Mbeya na tunatarajia kwenda nchi nzima. Katika awamu ya kwanza tukitoka Mbeya tutaenda Morogoro, tutaenda Kagera, tutaenda Arusha na baadaye tutaenda Dodoma. Tutakuwa tumemaliza awamu ya kwanza na baada ya hapo ratiba nyingine itafuata. Lengo kubwa la kampeni hii ni kuwaelimisha watumiaji wa huduma za mawasiliano jinsi ya kujikinga na uhalifu wanapotumia huduma za mawasiliano. Kwa hiyo tunawapa mbinu au tunawapa elimu ambayo itawasaidia kutambua viashiria pale mtu anapotaka kuwarubuni ili aweze kuwafanyia mambo yasiyofaa. Tumeanza na viongozi wa dini, lakini pia tutaendelea na wanafunzi, tutaendelea na makundi ya wafanyakazi, tutaendelea na makundi mbalimbali kulingana na jinsi ambavyo tutaona inafaa na jinsi ambavyo tutaona uhitaji wa elimu itakavyokuwa.
Viongozi wa dini ni watu muhimu katika jamii, ukizingatia kwamba wengi wetu ni waumini wa viongozi hawa. Kwa hiyo Mamlaka ya Mawasiliano katika mpango wake wa kuhakikisha tunayafikia makundi yote katika jamii, naendelea na zoezi hili pia kwa viongozi wa dini ili kuelimishana juu ya maendeleo yaliyofikiwa kwenye sekta ya mawasiliano, hasa matumizi ya mitandao, lakini pia na changamoto zilizopo, zikiwepo pia changamoto za uhalifu kwenye mitandao ya simu. Lakini pia katika kuelimishana juu ya namna gani naweza tunakabiliana na hizo changamoto, lakini mtu mmoja mmoja ni namna gani sasa ataepuka kuweza kuingia kwenye matatizo yanayoletwa na wahalifu hao wa kimitandao, lakini wakati huo huo kushirikiana na vyombo vya serikali ili kutoa taarifa tukio linapotokea na hatua za haraka zichukuliwe, lakini wakati huo kuendelea kuelimisha wengine namna ya kutumia fursa mbalimbali zilizoko kwenye sekta ya mawasiliano, lakini pia kutambua haki na wajibu wa kila mmoja kwenye sekta hii, na kwa namna hiyo Kufanya mawasiliano yatimize wajibu wake wa kuchochea ustawi wa jamii, ustawi na maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania na kuwezesha shughuli mbalimbali zinazoendelea, iwe kwenye makanisa, iwe misikitini, lakini pia kwenye shughuli zingine zozote ikiwepo biashara na shughuli zingine za uchumi kwa ustawi wa taifa letu.
Naitwa Zuberi Abdulrahman Said, ni mwenyekiti wa Umoja wa Walimu wa Madrasa na Dini Mashuleni mkoa wa Mbeya. Binafsi kama kiongozi wa dini nimefurahishwa na semina hii iliyoitishwa na Mamlaka ya Mawasiliano katika mkoa wetu huu wa Mbeya kwa kushirikiana na Kamati ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mbeya. Binafsi nimefurahishwa sana na semina hii kwa sababu sisi kama viongozi wa dini tunapopata nafasi na fursa ya kuongea na waumini wetu huwa tunawaeleza athari za matumizi mabaya ya kimitandao kiroho na kiimani. Chukue fursa hii pia kuwaomba viongozi wa Mamlaka ya Mawasiliano TCRA ikiwezekana wachukue hatua madhubuti za kujaribu kuzuia baadhi ya uhalifu unaopatikana katika mitandao ya kijamii kabla hata ya kusubiria mtu kukamatwa na kupelekwa polisi au kupelekwa mahakamani. Ikiwezekana wao wenyewe waanzishe utaratibu wa kuweza kuzuia baadhi ya vitu kwenye mitandao ya kijamii badala ya kusubiri kwamba mpaka tuende tukawakamate, labda tuwachukue watu tuwapeleke sehemu husika.
Naitwa Nabii Mpanji, pia ni mkurugenzi wa James FM Radio. Ni mtumishi wa Mungu katika jiji la Mbeya. Kwanza nipongeze mamlaka. Nimpongeze meneja wa Nyanda za Juu Kusini, Mr. Engineer Sajile, kwa ajili ya hii semina. Kwa kweli imekuwa na mwitikio na kwangu mimi nimejifunza vitu vingi sana. Nimejiona kama kiongozi wa dini nina wajibu mkubwa wa kulinda watu wangu. Wahalifu wa mitandaoni tunao kwenye makanisa, na kama hayuko kanisani yuko msikitini au yuko kwenye kikundi fulani, lakini anamwabudu Mungu. Hawa ndio wahalifu tulionao. Na nini wajibu wetu? Ukiangalia matokeo ya uhalifu unaofanyika, teknolojia ina fursa kwa mwizi mtandaoni na ina fursa kwa mtu ambaye anakusudia kutumia mitandao kwa ajili ya kujiwezesha kiuchumi. Tuna kazi kubwa sana kama viongozi wa dini. Kwanza ni lazima tukubali kwamba ulimwengu sasa unakokwenda na watumishi wa Mungu lazima tukubali kwenda. Kama vitu vingi viko kwenye mtandao, basi lazima pia watumishi wa Mungu tufanye maombi kwa ajili ya hao watu.
Majina naitwa Sister Elizabeth Constantino Kanzola, sister wa shirika la masista Maria Mtakatifu Malkia wa Afrika. Kwa hii semina ambayo tumeipata kwa viongozi wa dini, kwanza nimefurahi. Ni semina nzuri ambayo muda mwingine hata pengine viongozi wenyewe wa dini tulikuwa hatuelewi kwamba kwa mfano kukwangua vocha na kutupa kile kikaratasi, kwamba kumbe ile karatasi unapotupa inaweza kukuletea pia hasara, kwamba mtu anaweza kafanya uhalifu kwa kutumia kile kinanini kikakuletea shida. Kwa hiyo hilo ni somo ambalo kwangu ni elimu ambayo nimeipata mpya kwangu, nilikuwa sifahamu hivyo, nilikuwa hata nikitumia naitupa tu kawaida. Kwa hilo kwangu, na pia naweza nikawaeleza wengine kwamba ili tunapotumia vitu kama hivyo tunakuwa makini, tunaichana alafu tunatupa kwenye dustbin. Pia mambo ya namna ya kutumia simu, kwamba tunapotumia simu au mawasiliano kwa ujumla tutumie kwa uangalifu na kwa makini, tutumie kwa manufaa ya watu wote, sio kwa ajili ya uhalifu wa kuharibu vitu vya watu wengine.
Kwa majina naitwa Nuru Mnyota, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Mbeya. Kwanza ninatoa shukrani kwa mamlaka ya TCRA kutupatia semina hii kwa sababu imetupa mwangaza mkubwa na uelewa mkubwa juu ya mawasiliano. Lakini pia kwa upande wa polisi aliyekuwepo ametuelewesha vizuri ni hatua gani tuchukue pale ambapo unaona kwamba umepatiwa makosa ya kimtandao na jinsi gani ya kujikinga. Kwa ujumla TCRA wametufanyia jambo zuri ambalo litatuletea faida sisi na tutaipeleka kwa jamii inayotuzunguka ili waweze kupata faida pia. Kwa wanajamii, wito ninaotoa wa kwanza kabisa sisi, mimi nikiwa kama mama, kwanza wazazi nitakiwa tuwe jirani na watoto, tuangalie ni jinsi gani watoto zetu wanatumia simu za mkononi.
Jirani pia kuangalia vipindi vya televisheni ambavyo wanakuwa wanaangalia, kwa sababu siku hizi kwa televisheni kuna channel mpaka za nje ya nchi ambazo zinarusha mambo ambayo hayafai kwa watoto kuangalia. Kwa hiyo inatakiwa tuwe jirani mara kwa mara, tunaangalia mtoto amekaa chumbani, kwa nini yuko busy, anasoma, anachezea simu. Na
Ya, ndugu zangu wa MbeyaYetuOnlineTV, kwa hakika semina imekuwa nzuri sana kwa sababu pamoja na serikali kufanya jitihada kubwa ya usajili wa namba za simu hizi na simu zetu, bado message za utapeli zimekuwa nyingi sana ambazo watu wanatumiwa, anaambia tuma pesa, tunakuunganisha kwenye makundi ya kupata utajiri bila kumwaga kafara. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kulielimisha kundi kubwa la viongozi wa dini maana yake ni kuelimisha Watanzania wengi, sababu viongozi wa dini kila mmoja atarudi, mashehe watarudi kila mmoja kwenye msikiti wake, wachungaji, maaskofu, kila mmoja atarudi kwenye kanisa lake. Wakifanya kampeni kila Ijumaa walau kutumia dakika 5-10 kuelezea mpaka wakawa wanaelezea, alafu ukaenda kwa wachungaji, kila mtu kwenye kanisa lake, kila Jumapili, kila siku gani, huu utapeli utaisha. Kwa mimi nasema mamlaka ya mawasiliano TCRA wamefanya jambo zuri sana. Ndio maana tumewashauri kitengo cha uhalifu wa mitandao polisi kwamba na wao washuke kama TCRA, na wao wazungumze na wananchi.